Salamu alaikum. Leo nataka tuongelee kuhusu huu mchanganyiko. Huu ni mchanganyiko wa tende. Hii ni tende ambayo, hii ni tende mbichi, hii ni fresh date, alafu inakuja hapa, alafu ikikuja hapa inaenda kwa ile mahali pengine. Kama ushaikula tende, ninajua unajua zile tende zingine zinakaa more brown na zinakuwa ni kama ya hiyo hali. Nataka leo tuongelee tende. Hizi ni tende, hizi ni dates. Kuna watu wanajua wananiulizanga tende ni nini na Kiswahili ni dates. Hii ni bismillah, hii ni right hand, ni mbegu za malenge. Hii ni tende ambayo imewekwa kitu ingine Waarabu wanaitanga taghir. Hiyo taghir ni mchanganyiko wa njugu, mchanganyiko wa almond, ni mchanganyiko wa baadhi ya vitu, alafu ikawekwa mafuta ya simsim. Ni mchanganyiko ambao una nguvu sana. Alafu unawekwa hivi, unachanganyishwa hivi. Hii nakuambia ukikula, haikulangi nyingi. Imagine. Hii ukikula tano, unashiba. Leo nilikuwa nataka tuongelee kuhusu faida za tende. Unaona wale watu sahi wako huku kunaitwaje Gaza, wana survive na tende moja. Asubuhi akiamka anakunywa tende moja, anakula, anakunywa maji. Wana survive na wanazaana. Wanawake wako fertile mbaya sana, wanaume wako na nguvu bado. Kwa nini? Hii tende. Tende, Mwenyezi Mungu alitia nguvu nyingi katika tende guys. Na nyumba yako isiwahi kosa tende. Nyumba yako ikiwa na tende inakuwa na baraka. Tende inavuta baraka. Tende inavuta baraka kwa nyumba guys, eh? Tende iko na nguvu nyingi na mama yetu Mariam ambaye amezaa Yesu, wakati alizaa aliletewa tende na malaika. Na tende ni nzuri kwa wajawazito, tende ni nzuri kwa wanawake wenye wamezaa, tende ni nzuri kwa mtu mwenye ana feel, ana energy, ana nguvu, tende ni nzuri kwa nguvu za kiume, tende ni nzuri kwa watoto, tende ni nzuri kwa mzee, yani kwa wanaume. Tende ni chakula bora kabisa. Sawa. Tende sisi tunaambiwa kwa dini yetu, Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam anatuambia ni suna ukiamuka uhesabu tende moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba. Hivi kama uko nazo, uko na uwezo, kula saba. Kwa nini? Kwa nini ni suna? Ukikula hizi tende kama hizi asubuhi saba, nakwambia hautahitaji kukula kitu ingine. Nguvu ambayo unahitaji kwa siku kufanya shughuli zako, hizi tende zitakuwezesha. Hakuna, yani nguvu zozote zenye inahitajika kwa mwili yako utazipata. Na ukizoea kukula tende, choo yako inakuwa nzuri. Kuenda kwa choo itakusumbua. Na hizi tende ndio tunasemanga kama una uwezo wa saba, enda ununue ukule tu moja, ni suna, ina baraka zaidi. Na kama hautaweza kukula hii, chukua asali pure, koroga na maji warm, kunywa every asubuhi. Ni suna. Hii sio ya kina madaktari, ati sijui ya kina nani usikule hii, usikule hii. Hii madaktari wacheni niwaambie, hii ni suna. Tukue na sukari, tusikue na sukari, sisi kama Waislamu na imani yetu ni suna. Na tukifata suna za Bwana wetu Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna chochote kinaweza kutufanyikia. Kwa hivyo ni suna. We daktari usikuje kuanza kusema oh, dates is not good, sijui ukikula tende, sijui haipandishi sukari kwa Mwenyezi Mungu alitupatia hii tukule na haitapandisha sukari, haitatudhuru chochote. Hii madaktari tumekubaliana. Hata kama mlienda mkazifanya research mkafanya nini, sisi tutazikula kama vile Bwana wetu sallallahu alaihi wasallam alikula. Ni suna na tutafata suna. Yani sisi suna tu tutafata suna.
Hata mseme mkojo, kuoga na mkojo inafanya mtu alook young and beautiful. Sisi hiyo suna hatuwezi tu, hiyo kuoga na mkojo, hakuna Muislamu anaweza akaoga na mkojo. Hiyo ni uchafu, ni uchafu. Na hatuwezi tukaoga na mkojo kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuambia mkojo ni najis. Sasa ikifika hapo tunasema kila mtu na nini zao. So guys, hii ni simsim, hii ni black seed, na hii ni mbegu za tende za malenge, na hii sijui unaitanga cashew, sijui inaitangwa aje, na ingine ya green hapa sijui inaitangwa aje, yaani sijui inaitangwa aje, sijui ni cashew nut. Tuna twingine tunakuanga twa green na kuna twingine twa white. Sasa mi sijui majina ya hizo, lakini nakwambia ndugu yangu mwanaume mwenye uko na shida ya nguvu za kiume, hii box hii ukipata mtu mwenye anaweza kutengenezea hii before umalize utakuwa sawa. Hii unaweza ukaweka kwa ofisi, kwa desk yako hapo kwa ofisi, but utakuliwa tu juu mwenye ataonja kamoja. Hii ni chakula chenye baraka. Pia italeta tu baraka kwa mahali huko, utaona tu wewe. Utaona watu watajaa kwa ofisi. Hii. Kwa hivyo ni chakula chenye baraka, ukikitumia utakuwa mwenye nguvu. Alafu tukikuja kwa ile mambo yetu ya spiritual. Hii tende, unaona tende moja imebeba mbegu ngapi za black seed? Unaona imebeba mbegu nyingi sana. Guys, ukikula chakula, tia nia hicho chakula kiende kukusaidia. Ukikula tende kama hii, kwa mfano kama mimi nikikula hii, bismillah, nikikula kwa sababu ninajua kuna vitu ambazo zinaweza zikanisaidia kispiritual, kama nimelishwa uchawi wa kula na hata wa kunywa. Mi natia nia nikikula iende initoe mauchafu za vifungo zenye nimefungwa. Nimefungwa nisipate mtoto, nimefungwa nguvu zangu za kiume, ni za kiume, mimi za kike, nimefungwa kuna jini mahaba, yani uchafu wote, uchawi wa kulishwa. Tia nia utaenda kutoka, kwa sababu tende ziko na baraka, na hii black seed tulisema inatoa mauchawi, uchawi wa aina yoyote. Sawa? So tumemaliza. Ni tamu ukikula kamoja, kama uko na maradhi, kama unajua uko na maradhi mwanaume, tafadhali, na hauna mke wako karibu, usikule hii. Sawa? Kuna watu wako na maradhi. Unajua maradhi ni gani? Kuna wanaume tu Mungu amewapatia nguvu zaidi. Sasa ukikula hii italeta italifiano na nguvu kama mke wako hayuko karibu. Sawa? Lakini kama unajua unaweza ukamanage kula, kwa sababu hii unaweza ukakula ukiwa kazini, ama asubuhi umekula umeenda kazini, si ni suna kukula asubuhi ukienda kazini, alafu uanze balaa zianze kutoka huko kazini. Nani hataki kunini? Si unaona hiyo uanze kuona changamoto moto za nguvu. Sasa unashindwa utafanya nini? Utarudi nyumbani ama utafanya nini? Kwa hivyo ukikula hii ukuwe ni mtu mwenye unaweza ukajicontrol, na kama unajua wewe huwezi ukajicontrol, hii iko na nguvu nyingi sana, usikule kwa sababu kuna mbegu za malenge, tende yenyewe ni nguvu, kuna simsim, simsim iko na nguvu sana, kuna hiyo black seed, kuna hiyo cashew, sijui na hizo zingine, kuna hiyo mchanganyiko ya njugu sijui na nini. Unaona, hata we mwanamke ukikula, jisikize. Ukishakula hii jisikize dakika 10. Jisikize tu kama hormones zako ziko vizuri. Jisikize. Na hauna spiritual husband, jisikize. Guys, mbarikiwe. Tuonane kwa next video. Msubscribe na mhit notification. Hii ni nzuri sana. Ukipata mtu wa kukutengenezea, anaweza akakutengenezea, na kama unaweza ukajitengenezea, unaweza ukajitengenezea. Na mtu yoyote mwenye ako Gulf, mtu yoyote mwenye uko Gulf, jua hii neema iko tele. Kama sasa ni msimu wa tende, ziko kila mahali. Unaona, hata ukienda tu kwa mtu muombe tende atakuchunia mingi sana. Kwa hivyo kama uko Gulf, tende ni cheap, tende ni hizi vitu zote unaweza ukazipata kwa haraka kuliko mtu mwenye ako Kenya. Mtu mwingine ajui tende ni nini, mwingine ajui hii ni nini, mwingine ajui hii ni nini, kabla apate inakuwa ni balaa. Na usiende utengeneze hii na uwekee watoto hapo wakule na siku moja. Hii inatumika kama dawa.
Unaona, ni dawa, ni suna. Yaani si upatie watoto wote kwa siku moja wamalize, wapatie tu kamoja. Na sijasema unyime watoto, lakini fundisha watoto. Hii ni kama mnaitumia kama dawa, asubuhi mnakula, mtoto akikula hii, hata akienda shule hii na kunywa maji, ni hivyo. Alafu guys, msisahau kuna zile tende zingine nyeusi. Sawa, kuna zile black ashwa, ajwan. Hizo ajwan nazo zinatoanga uchawi. Yaani ukikula ajwan hivi moja 24 hours uko pro, yani hakuna mchawi anaweza akakuroga, anaweza yani ina, na usiniulize zaidi hapo. Hiyo Mungu, hiyo tumeambiwa inazuia uchawi. Ukikula hata mchawi akuroge haezi akakuroga. Sawa, ajwan. Na ndio maana ni mzuri ukuwe unajifunza kukula ajwan, hata kama ni mara, unaweza ukanunua kwa nyumba, ukuwe unakula mara kwa mara, but isikupite miezi 6 kama hujakula ajwan, na isikupite mwaka kama hujakula ajwan. Unaweza ukapata hizi vitu zote Eastleigh. Kama uko pale Kenya, unaweza ukapata hizi vitu zote Eastleigh. Na mimi nawaambianga, sisi tunakuanga huku Gulf. Mtufinyange, mtutumie huku, tuwatumiange hizi vitu. Kama uko na mtu wenyu ako Gulf, ongea tu naye vizuri. Anaweza akakutumia hizi vitu. Kilo moja ni 14 rial. Unaweza hata ukamtumia pesa ya kukutumia, si ndio? Yeye akununulie, umtumie pesa akununulie huku vitu na ujilipie. Hmm? Kipindi mtu amemaliza miaka 2, unakuwa pia wewe umetengeneza afya. Hmm? But hata pasipokuwa na hiyo kutumiwa, hizi vitu unaweza ukazipata Kenya. Siku hizi kitu yoyote unaweza ukapata, hata kama iko Amerika, unaweza ukaingia kwa hizi ma apps na ukatumiwa kitu na ukadeliviwa mpaka Kenya. So kitu yoyote ukiona mahali na umesikia iko na inaweza ikakusaidia, usikuwe na wasiwasi. Hiyo kitu unaweza ukaipata, na ukitafuta Kenya unaweza ukaipata. Na before mimi nikuje niwafunze vitu, na kuanga pia nimefanya research, najua Kenya hii kitu unaweza ukaipata. Juu hakuna maana nikuje niwafundishe vitu na hiyo kitu huwezi, the end of the day hautaipata. Sasa nitakuwa nimekusaidia na nini? So hizi vitu zote unaweza ukazipata Kenya na unaweza ukazitumia na kila kitu ikuwe sawa. Mbarikiwe na tuendelee, tuonane kwa next video.